Kigi. Mwamuzi anasema Bryson Raphael kwenda kukita ile. Hivyo ni foul. Anakwenda kuweka mwenyewe Kigi Makasi Kigi. Tazama ule mpira wa juu alikwenda kuweka ile, ukiangalia ilikuwa 50-50 wakati mwingine Saleh Abdallah kwenda kucheza Madini Ali. Kwenda kufanya save nzuri sana Madini Ali. Wanakwenda kurusha Ndanda. Tazama hiyo, alikwenda kuruka kwenda kuondosha ile hatari. Haya. Foul ambayo anakwenda kupigwa na Ndanda, Madini Ali akiwa anapanga ukuta ama wachezaji wake jinsi ya kukaa. Foul anakwenda kupigwa na Kigi Makasi. Kigi kashaweka ndani pasi. Wanakwenda kutangulia Ndanda. Vitalisy Mayanga anakwenda kuamsha wana Mtwara. Bao la kwanza kwa Ndanda. Hey, mashabiki wa Ndanda wale ambao wametoka kule Magomeni wamekuja hapa, hao wanashangilia. Bao la kwanza kwa Ndanda, vijana wa Meja mstaafu Abdul Minjange, na kadi ya njano inatoka. Tazama, Kigi Makasi alikuwa kupiga ile, aliruka ile free header, Vitalisy Mayanga akaweka kambani. Mwadini Ali Mwadini alisafiri safari ile chini chini, lakini wapi, bao moja kwa Ndanda. Kaunyanyua kwa Richard Jodi. Jodi Richard Shaka ndani, nafasi nzuri kwa kuweka kule mpira kambani, wakabao kusawazisha Azam Football Club 1-1. Jodi anafanya kazi kubwa kweli kweli upande wa kulia, anakwenda kumtoka mlinzi huyo Ndanda na mpira unajaa kwenye kamba, wanarudisha Azam Football Club na mashabiki nao ndio wameamka. Richard Jodi alikuwa anatoka upande wa kulia na mwamuzi kadi ya njano kwenda kuitoa ile. Andrew Simchimba anakwenda kuwarudisha mchezoni Azam Football Club. Vumbi limetimka. Angalia alichokuwa anafanya Richard Jodi, alikwenda kumtoka mlinzi yule Said Mbati, lakini mwamuzi akasema endeleeni hiyo advantage. Anakwenda kuweka kambani kule sasa Andrew Simchimba. Sema hapo awali Andrew Simchimba amekuwa na mchezo mzuri sana leo.